Kwema, hulali mpaka usiku saizi, lakini vile vile ni kwa sababu ya Simba. Pole kwa matokeo kwanza.
Asante, nashukuru, ndo mchezo nimeupokea.
Matokeo kwako yamekuwa ya namna gani na umeyapokeaje?
Cha kwanza yamekuwa ni matokeo ambayo sikuyatarajia, japo sio magumu sana. Naamini siku zote mpira wa miguu na matokeo matatu.
Na mimi imetokea.
Tulitarajia kwenda nusu fainali lakini haikuwa upande wetu. Kwa hiyo kikubwa nimeumia kwa kiasi fulani, lakini sio sana. Ila ndo mchezo. Tumerudi tujipange vizuri nyumbani, kule tushatoka, maisha mengine yanaendelea.
Mama, una bia yako mbili.
Baada ya mechi kumalizika ulikuwa unalia. Kwa nini?
Amna, niliumia tu kidogo kwamba sikutarajia. Unakumbuka mara ya mwisho niliweza kufanya interview nayo nikakwambia kuwa Simba tunaenda kufuzu hatua ya nusu fainali. Nilijiamini sana, nilikiamini kikosi changu, lakini tu nafasi ya kwa upande wetu. Unajua kuna yale maumivu ya muda mfupi mtu unaweza kuyapata kwa sababu ya ule unavyoyapokea yale matokeo. Lakini nikarudi nyuma nikatafakari kwamba huu ni mchezo, lazima lolote liweze kutokea, ila timu iliweza kupambana na ipongeza kwa kadri ya vyote, kwa sababu imecheza kadri ya uwezo wao mpaka dakika 45 za kwanza kilikuwa hakuna chochote kilichotokea, bado nilikuwa na matumaini kwamba tunaweza kwenda nusu fainali, lakini red card kama iliweza kututoa mchezoni kidogo, ndio maana wakaweza kupata goli la haraka na sisi tukaweza kutolewa kwa penalti.
Mary, mnarejea kwenye ligi mkiwa nafasi ya pili, lakini kuna gap kubwa kidogo la point. Unafikiri matumaini ya kupigania ubingwa wa msimu huu bado yapo kwenu?
Ya, kwa upande wangu mimi naweza kusema bado yapo, kwa sababu tuna mechi 11, mwenzetu anaongoza ligi ana mechi 10 na anatuzidi kwa pointi 10 endapo tutashinda na inayofuata, kwa sababu tunashinda. Yani so mbio ni lazima. Tunarudi ligi kuu huku tushamaliza. Tumetoka, japo tumetoka kibabe sana. Wewe mwenyewe umeona Simba imeweza kupambana, imetoka kibabe. Kwa hiyo tunarudi NBC, tunarudi Azam Sports Federation. Makombe yote bado tunahitaji. Na ili tuweze kuenda tena kimataifa tukawaonyeshe Watanzania Simba ni ya namna gani, lazima tushinde haya. Kwa hiyo akili yetu kubwa inarudi huku. Asiangalie kwamba wako mbele pointi nyingi, lakini bado akili zetu zinakuja kulitetea hili kombe. Pointi 10 sio nyingi kwa mechi 10 au 11. Bado tuna imani tutachukua kombe. Azam Sports Federation hiyo iko on. NBC nitakata tamaa endapo nitaona mechi ya mwisho kabisa Simba inatara, yani mechi ya mchezo wa mwisho endapo ananiongoza kwa pointi, lakini mpaka hivi leo sijakata tamaa, bado kikombe tunakipambania.
Tarehe 30 sio mbali, Jumapili ijayo. Simba unaiona ikipata matokeo kwa mara ya kwanza, kwa kuifunga Yanga kwa mara ya kwanza msimu huu kwenye ligi, kwa sababu Yanga mpaka sasa hivi bado haijapoteza mchezo. Mnakutana tarehe 30 siku ya Jumapili. Nyinyi mmetoka kwenye kombe la shirikisho Afrika. Watatonesha kidonda au ndio sehemu ya kuanzia safari yenu nyingine tena kwenye ligi?
Yaani cha kwanza ni waambie tu kitu kimoja, hawawezi kututonesha kidonda kwa sababu uwezo huo hawana. Simba iliyopambana na Orlando inarudi Tanzania, inakuja yani ndio inakuja sijui kisayansi nisemeje, yani kwa mtu wa kwanza anaweza kumbindua yule bwana kwa sababu hajapoteza mechi hata moja. Kwa hiyo sisi ndo tunakuja kumuondoa katika ile historia yake, mimi sijapoteza mechi yoyote. Tunakuja kushinda mbele ya Yanga tarehe 30 na kikosi chetu kikiwa imara, kwa sababu namwamini kocha wangu. Mziki aliopeleka leo Orlando sikutarajia. Kwanza yani amekuja nikisema man of the match leo kwangu mimi ni kocha, kwa sababu wachezaji wote wameweza kupambana, ila mfumo wake alikuja nao sikuwahi kuona akicheza katika michezo yote hapa. Kwa hiyo Yanga wajiandae vizuri, wasijipe matumaini kwamba wanakuja kunitonesha kidonda. Mimi sina kidonda. Kidonda cha penalti ya kiumi, kwanza akitoi damu kingine. Kwa hiyo sasa wajiandae vizuri hapo Benjamin Mkapa. Tunakuja kuwaharibu, yani kuwavuruga kabisa. Sisi ndo tutakayeanza kuzikusanya zile pointi 3, kuzichukua zile 10 za kumuongoza kuchukua ubingwa. Hawezi kuchukua mbele yetu. Tarehe 30 anapoteza tena kwa goli nyingi tu, sio moja wala mbili.
Okay, na kama alivyosema gepu bado ni kubwa, pointi ni nyingi ambazo zimewatangulia mbele yenu ili muweze kufikia nafasi ambayo mnaitaka. Je, nini kifanyike sasa ili muanze kuzimegamega zile pointi ambazo zinawafanya wao wakae kileleni? Lakini pia bado mna mechi ngumu mbele yenu pia bado. Nini kifanyike hadi muweze kuulinda nafasi yenu siku hadi siku na msiruhusu tena uongezeko ama gap kubwa la pointi?
Yaani cha kufanyika hakuna zaidi ya kila mechi tu kushinda, ni juhudi tu, wachezaji warudi vizuri, wapambane, kila mechi tuweze kupata pointi 3. Ndio kitakachoweza kufanya sisi tuweze kuwa kwenye nafasi bora. Kwa atumwangalie atapoteza au atopoteza. Kikubwa sisi kwanza tushinde mechi zetu zote, ndio lengo letu kwa sasa. Yeye atajua siku gani tu atapoteza, ila mimi mechi yangu ya kwanza ndo nitakayempunguzia point. Yeah.
Mary, ukiachana na mengine yote, Simba ina maana gani kwako?
Yaani nikiachana na mengine yote, mimi katika starehe zote maishani mwangu nimechagua kupenda mpira. Naupenda mpira. Kwa hiyo Simba ni timu niliyoichagua kwenye starehe zangu mimi kuishabikia. Kwa hiyo nikishabikia Simba na enjoy, nikishangilia, yani nikiiona vile nacheza nafurahi na enjoy. Ndio maana nasema Simba ina maana kubwa sana kwangu, kwa sababu leo hii inafungwa mimi nakosa furaha. Nikijiuliza ni kwa nini? Kwa sababu naipenda Simba.
Okay, kwa mfano tu Yanga wameweza kulinda nafasi yao mpaka inapofikia fainali na wakajenga nafasi ya kuchukua ubingwa msimu huu. Je, itakuwa ni heshima kwa kikosi cha Simba kuchukuliwa ubingwa na kufungwa na Yanga, ama mnataka muwafunge Yanga siku hiyo ili muweze kulinda heshima yenu siku zote?
Yaani kwanza itategemea hiyo siku anachukua ubingwa, itategemea kama tarehe 30 amenifunga, kwa sababu mimi naamini kwamba tarehe 30 hawezi kunifunga. Kwa hiyo hawezi kuwa amechukua ubingwa kwa kuniwini mimi, atachukua ubingwa kwa kukosa ubingwa muda mrefu sana, yani kwamba kaupambania. Ndio yale mambo ya mafungu mafungu. Yani sasa hivi mechi zilizobaki ikitokea anacheza na timu ndogo ambayo inataraji kushuka daraja, hawezi kuweka fungu. Kwa hiyo lazima ile mechi aikose. Sasa hivi anachotakiwa kuangalia ni dakika zake 90. Ndio maana unaona siku zote akicheza mechi ambayo hajafanya chochote kitu, hawezi kupata point kwa uhalali, lazima atumie nguvu kubwa sana.
Asante sana.
Thank you.